Nabii siri yake. Hakika ukitazama kama Biblia yote imeandikwa pale kwamba utaona imeanza na H, akitaka kuweka msisitizo kwamba hakika hatafanya neno lolote bila kujulisha watumishi wake. Nikasema korona ilipoingia duniani, ni nani alijulisha kwamba kuna korona itakuja kwa staili hii na itaishi kwa staili hii? Nani alijulisha? Okay, kama hakujulishwa, kwa nini hatukujulishwa wakati anasema hakika hatafanya lolote, hakuna chochote kitakachotokea pasipo kujulisha? Imetokea nini mpaka sikujulisha? Imetokea nini? Na nikasema ili kumsikiliza Mungu inahitaji muda, inahitaji muda wa utulivu ili Mungu aweze kusema na wewe. Sio sawa, sio sawa na mambo yuko wapi na nini. Inahitaji muda, inahitaji ule utayari wa ndani kumwambia Mungu, niko tayari, sema na mimi, niko tayari. Ule tayari, ndio muda wenyewe, ule tayari, ndio muda wenyewe. Na anasema hatafanya jambo lolote pasipo kujulisha watumishi wake. Mangapi amefanya na wewe hujui? Ni ule muda tu. Kwa nini alifanya kujulisha? Inawezekana ulikuwa na muda, ulikuwa na utayari wa kupokea kile ambacho nataka kusema, bali alipotazama akaona utayari haupo, tayari akanyamaza. Kwa hiyo lazima tutengeneze utayari, lazima tutengeneze utayari ili Mungu apate kusema na sisi. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kitabu cha Mwanzo sura ya 6, kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 13. Anazungumza na Nuhu kwenye hii sura. Mungu anazungumza na Nuhu kwenye hii sura. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 13. Anazungumza na Nuhu mstari wa sura ya 6 mstari wa 13 anasema hivi. Mstari wa 13 anasema hivi. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Kabla hajaharibu dunia, kabla hajafanya chochote, anazungumza na Nuhu. Wewe na hakika, wewe na hakika, Nuhu akazungumza naye tu, na hapa anaweka wazi kabisa, anasema Mungu akamwambia Nuhu, anaweka wazi kabisa kwamba Mungu akamwambia Nuhu, amejulisha habari ya jambo litakapokuja. Kwa nini? Ili aweze kutengeneza mazingira. Lakini kuna hakika wakati anazungumza na Nuhu, Nuhu alikuwa na utayari wa kumsikiliza Mungu. Alikuwa na ule utayari. Alipochukulia akaweka utayari ndani yake, ndipo anapozungumza na Nuhu moja kwa moja. Anamwambia nitaiangamiza dunia, kwani imejaa dhuluma. Kwa hiyo ni wajibu wa mtu kutoa ujumbe na kumwambia acheni dhuluma, acheni dhuluma, ili Mungu agairi mabaya, kwa sababu yeye Mungu akigairi mabaya. Ninasoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 2 mstari wa 17, anasema na wenye mioyo msiwaone wakati huo, mimi Mungu mwenye huruma, mwingi wa kugairi mabaya. Kwa hiyo anagairi mabaya, lakini anagairije? Tumesikia anachotaka, tumesikia. Na ndio maana nikasema tunaweza kuwa na muda wa kusikiliza vitu vingi sana, lakini tusiwe na muda wa kusikiliza Mungu. Lakini pia kusikiliza tunaweza tukasikiliza, lakini kutekeleza kile ambacho Mungu amesema, tukawa na ugumu, tukawa na kusitasita. Lakini kumbe tunajichelewesha kwa sababu tukimsikiliza Mungu tunatengeneza usalama wa maisha yetu, lakini usalama unatengeneza utulivu wa kwetu, utulivu tunaoelewa katika maisha yetu. Na uoga ukiondoka, tunafanya vitu kwa hakika. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Mungu akiondoka, tunafanya vitu kwa hakika, hatubahatishi. Tukijua kwamba tunakwenda kwenye biashara, tuna hakika tunakwenda kufanya biashara yenye faida. Kwa nini? Mungu ametupa maelekezo. Tukijua kwamba tunakwenda kusoma, tuna hakika ufaulu uko. Kwa nini? Ndani yetu kuna maelekezo. Kwa hiyo tunakwenda shamba ni sawa, tutalima ni sawa, lakini kwa nini tumetoka? Tuna hakika tuna maelekezo. Lakini kama hatuna maelekezo ya Mungu, tuna hakika tutakuwa ni watu wa kujaribu, jaribu, jaribu, na kwa namna hiyo tutakaa hapo hapo, hatusogei. Mungu anataka ni muda wa kwetu, ni muda wa kwetu, ni utayari wa kwetu. Kwamba tuko tayari, sema nasi, tuko tayari, sema nasi. Kusoma kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza ule mstari wa 18 anasema, kuna maneno anasema, basi njooni, basi njooni. Soma mstari mmoja. Anasema basi njooni, asema Bwana.
Kwa hiyo anaweka nukta, alafu akasema dhambi zenu zijapungua ni nyekundu. Kwa nini? Anataka kuhakikishia usije ukasita kwenda, kwa sababu anataka kaa mezani kwa mazungumzo. Ni sawa unamwalika rafiki yako unamwambia njoo nyumbani kwangu na chakula cha mchana, lakini yule rafiki yako unamdai. Wewe lazima unampelekea mahali kwa chakula cha mchana, ataona yule jamaa hapa nimekuja kaleta deni. Kwa hiyo yake huyu unamwambia njoo kuna chakula cha mchana, yule deni tutazungumzia siku nyingine, kwa anakuja huko. Sasa Mungu hapa anaona, anakuita na hiyo sana, anasema haya, njooni tuzungumze. Anataka faragha. Mungu anatafuta faragha ya mwanadamu, anatafuta faragha, mkae pamoja. Umerudi bwana, nimekuona hapa, nimeshindwa kusogea hapa, nipe namna ya kusogea. Lakini tuna sita kwa sababu ya jambo la kuzunguka, lakini pia kwa sababu ya muda wa kumsikiliza hatujajenga. Tuna muda wa kusikiliza vitu vingine vingi tu vingi tu, lakini kumsikiliza Mungu anasema nini kwenye maisha yetu, anasema nini kwenye siku zetu, anasema nini, huo muda ulikuwa mchache. Ushauri wa Roho Mtakatifu mchana wa leo ni kwamba ni muhimu sana tukubali, ni muhimu sana tukubali, maanake utayari wetu wa ndani, yaani sio maneno, lakini ule utayari wetu wa ndani, na Mungu anautazama ule, anaona huku kuna utayari, huku kuna utayari, na utayari ule unaotafuta anakuja mzima mzima kuzungumza na sisi. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Lazima ujue usalama wetu umefichwa kwenye kumsikiliza Mungu. Lazima upate muda wa kumsikiliza Mungu, lazima upate faragha. Lazima kila mara unapotoka nyumbani, lazima upate muda kwa nini? Ndio natoka hivi, natoka hivi, natoka hivi, siku yangu itakuwaje? Siku yangu itakuwaje? Amen, amen, amen. Mungu anataka faragha na sisi, anataka faragha hata kwa dakika chache tu, lakini lazima tuwe na muda wa faragha ili aseme na maisha yetu. Lakini tumsikilize akisema, tumsikilize akisema. Ukifuatilia mistari niliyokuonyesha hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, utaona Mungu anasikiliza kwa makini kwamba Mungu anaachilia maelekezo gani. Mpaka anakwenda kule kwenye safina, ni maelekezo ambayo amepewa na Mungu, kwamba hichi kikae hivi, hichi kikae hivi, mafundi fulani hivi, ni maelekezo anapewa. Maisha yetu ili yaweze kuchanua vizuri, yanahitaji maelekezo kutoka kwa Mungu. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ili tusiende kwa kubahatisha, tunahitaji maelekezo kutoka kwa Mungu. Ili tuyafanye haya maelekezo, tunahitaji utayari wa muda wa kumsikiliza Mungu. Chochote tunachofanya lazima, ili tupate kibali, lazima tupate maelekezo ya kwamba tunakwendaje. Na ndio maana asubuhi nimesema, nikasema ukijiwekea mila na desturi ya kumsikiliza Mungu, Mungu nataka unasema nini hapo? Unapotaka kufanya biashara, unafikiri wewe kama wewe unafikiri kwamba nataka mimi niweke hapa mgahawa, lakini jirani yako kuna mgahawa, na yule yako kuna mgahawa, unaweka hapa mgahawa. Hayo ni mawazo yako. Ungerudi kwa Mungu aliyekupa hekima. Nasema katikati ya hao walioweka mgahawa, wewe usiweke mgahawa. Katikati yao tenga duka ambalo lina mchele, lina mafuta, lina vitunguu, lina nyanya. Kwa nini? Hao watakuja kuchukua kwako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hii ndio hekima ya Mungu, na ukimsikiliza hapo sahihi zipo hapo maelezo. Hapo ukikaa pale utasikia hawa nao wanamshukuru Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tunachukua kwako tunaendelea na kazi. Lakini ukisema na wewe unaenda pale unaweka vile vile, maanake mna gharama wote. Kama mna gharama fedha, uwe na hakika lazima utatumia, na kama utatumia uwe na hakika fitina zitaanza na tayari fujo imeingia. Lakini kwa nini? Kwa sababu usikilize Mungu. Na ndio maana Mungu ili afaulu, anatulia, anasikiliza Mungu, anatulia, anasikiliza Mungu. Ile Zaburi ya 27 ule mstari wa 4 anasema ni neno moja nimechagua kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, niutafakari uzuri wake. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, niutafakari uzuri wake. Hata niombe, anasema nikae tu nyumbani mwa Bwana, niutafakari uzuri wake. Uwe na hakika, Daudi anajua nikikaa nyumbani mwa Bwana, yale maelekezo Mungu atanipa, nipite wapi ili niweze kufaulu. Ukisoma utaona Zaburi ya 27 ule mstari wa 4, anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zote, sio masaa fulani, siku zote, maanake moyo wake uwe tayari kupokea maelekezo, kwamba akipokea maelekezo mbele za Bwana anataka kwenda kutekeleza yale maelekezo yaliyopo. Alafu Mungu anatenda, anatenda, anachagua siku kwa siku. Unabaki tulikuwa naye, tulikuwa naye, tulikuwa naye, amekwenda na mwenyewe. Kitabu cha Danieli sura ile ya 9, kitabu cha Danieli sura ya 9. Nataka tupate muda wa kuomba hapa. Kitabu cha Danieli sura ya 9, kitabu cha Danieli sura ya 9 ule mstari wa 22. Danieli sura ya 9 mstari ule wa 22. Ukisoma mpaka 24 sawa vizuri. Ule mstari wa 22 anasema, mstari ule wa 22 anasema, akaniagiza akaongea nami akasema, ye Danieli, nimekuongea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. 23, mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi itafakari habari hii na uyafahamu mambo haya. Kusoma mpaka 24 utaona hapo namna ambavyo ametoka. Mungu amemtuma malaika Gabrieli. Soma kuanzia ule mstari wa 20 utaona hiyo kitu. Mungu amemtuma akamwambia, nenda kwa Danieli, nenda kwa Danieli. Kwa nini amemwambia nenda kwa Danieli? Nachotaka ukione hapo ni kwamba Mungu aliona utayari ndani ya Danieli, aliona ule utayari, alipoona ule utayari wa kwamba anamsikiliza, akamtuma Danieli, akamwambia, nenda, nenda, kaseme naye, mpe habari. Na yeye anasema nimekuja kukupa habari, maanake ametumwa kuja kukupa habari. Sasa kuja kukupa Mungu aliona uzuri ambao unasema unapendwa, wewe ni mtu unayependwa. Uwe na hakika, uwe na hakika, sio kwamba anapendwa tu, uwe na hakika. Na yeye alionyesha upendo kwa Mungu wake. Mungu asifiwe, Mungu asifiwe, Mungu asifiwe. Kwa lazima tuwe na utayari wa kumsikiliza Mungu, lakini tuwe tayari kutekeleza kile anachoachilia kwenye maisha yetu, ili tuweze kuvuka. Wewe binafsi hapo unaweza ukajipima pale nyumbani kwako, una notebook ngapi ulizoandika mafundisho? Unaweza ukajipima tu, unazo ngapi? Kama sio notebook, lakini kuna vikaratasi vingi tu umeandika, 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 umeandika. Swali la msingi, unafanyia kazi. Sasa kusema tusiandike, sina maana hiyo. Lakini nataka kusema zile notebook zimepangwa hapo, inawezekana kabisa kuna watu wanasema hizi notebook za nini? Ni sawa, wewe sawa sawa kabisa. Unafanyia kazi. Sasa unajipima tu mwenyewe tu, mwenyewe tu. Unajipima kwamba nilioko kule ndani ya matunda na maarifa yote yaliyoko kule ndani, kuna siku na siku unakaa unapima kwamba ngoja nipitie hapa, naweza kuna wakati tumekuwa na Wakristo ambao wanatoka kanisani, ameweka mahali Biblia, siku ya kwenda kanisani anasahau hata ilipo, anaanza kuuliza hivi Biblia iko wapi? Mmeweka wapi? Anaanza kutafuta, alafu akikutana nayo ina kweli ndani kanisani. Kwa Wakristo tulionao na Wakristo wa staili wanataka kufanikiwa kwa mafanikio makubwa, lakini si ya mafanikio imeandikwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Si ya mafanikio imeandikwa hapa, lakini muda hatuna. Kuna mtu mmoja amenisumbua sana, amenisumbua sana. Dakika za mwisho ikabidi nimweleze ukweli. Kwa kila nilipigia simu, swali lake moja tu, tulisho Mungu hajakusomesha nyuma. Kila nikipiga simu, tulisho Mungu hajakusomesha nyuma. Kwa hiyo kila nikiona simu yake najua tu swali lake. Na inawezekana kuanza kuuliza. Mara ya mwisho nikamwambia, sikiliza, mwambie Mungu akusomeshe wewe. Sio kwamba nilikuwa nimekasirika, hapana. Lakini nilikuwa nitengenezea mazingira kwamba sio kwamba lazima apitie kwangu. Ah, Akopeshe ufunge uniondoke. Kwa hiyo mimi fungu wewe hakuna. Kwa lazima tuwe na muda, lazima tuwe na utayari. Na kwa sababu uko tayari sana na mimi, kuna mahali uko hapa, sijui namna ya kupita, napitaje hapa? Napitaje hapa? Ni mahali pagumu, na inawezekana niliowategemea kwa mema, niliotegemea watanisaidia, niliowategemea watanitia moyo, ndio wa kwanza wamenikimbia, ndio wa kwanza wanarusha mshale. Nilitegemea kuna wapendwa watakuwa nao, waliniacha, niko mwenyewe, napitaje hapa? Lazima utengeneze mazingira, lazima utengeneze faragha wewe na Mungu, faragha wewe na Mungu. Kwa Mungu, sitoki hapa mpaka umenipa maelekezo ya kuvuka. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Sasa hiyo ni muda, ni muda, ni muda. Mtu mmoja akasema, kanifuata kabisa, nilikuwa na huduma kidogo, kanifuata kwa ujasiri na yeye anasema, mtumishi wa Mungu, kwa kweli kabisa, nakuomba Mungu, nataka niwe kama wewe. Kaambia sasa ujinga. Wewe unajua alikonitoa. Yaani unajua alikonipitisha huko mpaka nasimama hapo. Wewe unajua. Utastahili kupitisha huko. Mwambie Mungu nitengeneze kama utakavyo. Mwambie Mungu nitengeneze kama utakavyo. Haiwezekani kutengeneza kama mimi. Aliponipitisha huko, alinipitisha huko na lakini utaona pepo. Kwa nini? Ninataka kuonyesha namna watu ambavyo hawataki kutengeneza mazingira kuwajibika kwao, ila wanataka watu wengine wawajibike badala yao. Kuna watu wanataka watu wafikiri badala yao. Kwa hiyo wao wapo. Kuna kitu cha namna hiyo. Tengeneza mazingira ya Mungu yuko tayari kusema na wewe. Ndio maana kwenye Isaya ile 1:10 sema haya, njooni, njooni, anatukaribisha mezani, anatukaribisha kwenye mazungumzo, anatukaribisha kwenye faragha. Kwa hiyo njooni tuzungumze. Ili tuone kwa wapi. Kwa hiyo Isaya 43:26 anaposema unikumbushe, Mungu asahau. Usije ukafikiri kweli Mungu amesahau. Mungu hajawahi kusahau hata mara moja. Anataka unikumbushe. Anataka kujihakikishia kama wewe mwenyewe unajua unachosema. Hajawahi kusahau. Hasahau hata mara moja. Lakini kwenye ile Isaya 43:26 unikumbushe. Anataka kujihakikishia wewe utayari wako kwenye hilo jambo uko wapi? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Ni muhimu sana kutengeneza utayari wetu, tuwe na muda wa faragha. Mungu, unasema nini kwenye maisha niliyonayo? Unasema nini? Nipite wapi? Niache kuzunguka, nipite wapi? Kwa sababu ametuahidi ya kwamba tutafanikiwa. Ametuahidi. Lakini mbona tunapita daladala, tunakwenda hatuendi, tunakwenda hatuendi. Mungu asifiwe. Yeye ni mwema sana. Amen. Na ndio maana anasema kwenye Yeremia 29:11 anasema nawawazia mawazo mema. Haleluya. Hainisumbui wewe unaniwazia nini? Hainisumbui wengine wanakuwazia nini? Lakini mwenyewe ninakuwazia mawazo yaliyo mema. Kwa tangu mchana wa leo ni vizuri ukatoka kifua mbele kwamba haijalishi unaniwazia mabaya, maadamu aliye Mungu ananiwazia mema, nasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Kama unamruhusu mama, twende mbele za Bwana. Pata neno la kumwambia Mungu nakushukuru. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Amen. Pata tu. Lakini Mungu akupe namna ya faragha na yeye. Anapokuita uitike na kusema haya njooni. Tu tayari kuitika kwa tunakuja. Sema na mioyo yetu. Mingine imejeruhika. Sema na mioyo ya kwetu. Mchana wewe kuwa na cha kusema mbele za Bwana. Kuwa na cha kusema mbele za Bwana. Kuwa na cha kusema. Tumwabudu Mungu kwa uzuri na tuende mbele za Bwana. Karibu.
Baba, katika damu ya Yesu Kristo, hakika usinipite jemedari, usinipite jemedari, usinipite jemedari, usinipite jemedari. Unaposema wengine, unapoachilia maelekezo kwa wengine, unaponyanyua wengine, unapoachilia mawazo mapya kwa wengine, Kristo Yesu my Savior, usinipite, usinipite, usinipite mchana wa Bwana, mchana wa Kristo, usinipite, usinipite katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, usinipite mchana wa leo, usinipite mchana wa leo, usinipite mchana wa leo. Unapopita kuponya wengine, unapopita kuwapa maarifa mapya, kuwapa mawazo mapya katika damu ya Yesu Kristo, usinipite, usinipite. My Savior, my Savior, tuko hapa watoto wako, tuko hapa watoto wako, mchana wa leo, tuko hapa watoto wako, tunataka kusikia kutoka kwako, tunataka kusikia kutoka kwako. Unaweza nilivyosikia kutoka kwa wanadamu, unaweza nilivyosikia kutoka kwa wanadamu. Mwokozi, tunataka kusikia kutoka kwako. Tumekuja kwako, utuelewe Bwana, utusaidie Bwana. Wakati mwingine hatuna utayari wa kukusikiliza, au ya kuweka ndani yetu. Katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tutolee tayari jemedari, tutolee tayari jemedari, tutolee tayari Yesu. Tusaidie Bwana, hatuwezi kuvuka pasipo wewe, hatuwezi kuvuka pasipo wewe, hatuwezi kuvuka. Tutolee tayari Bwana, tutolee tayari Bwana. My Savior, my Savior, karibu katikati yetu, karibu katikati yetu. Tazama hata huu muda ambao tumeachilia, muda ambao tumeachilia mchana wa leo, tumekusogelea Bwana, tumeacha vyote, tumeacha vyote, tumekusogelea Bwana ili upate kusema nasi, utazame na upite Bwana katika damu ya Yesu Kristo. My Savior, my Savior, my Savior, my Savior. Wewe Mungu, hakuna Mungu mwingine, unakukaribisha kwenye faraja. Kwenye Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18 unasema, haya njooni, haya njooni, haya njooni. Unagundua tunaweza tusije kwa sababu ya dhambi, unagundua tunaweza tusije kwa sababu ya dhambi. My Savior, nasi tumekuja kwa ngoma na kuweza kutusamehe, tumekuhakikishia ya kwamba tutakufanya Mungu utavuka, utavuka, utakuwa mweupe kama theluji. Oh, my Savior, my Savior, katika damu ya Yesu Kristo tumekuja Bwana. Unapoponya wengine, unapoponya wengine, ponya nafsi zetu. Unapoponya wengine, ponya na roho zetu, ponya nafsi zetu, ponya Kristo, ponya masomo yetu, ponya Kristo, ponya vipawa vyetu, ponya Mwokozi, ponya Kristo Yesu. Achilia maelekezo ndani yetu, achilia maelekezo ndani yetu, achilia maelekezo ndani yetu. Katika damu ya Yesu Kristo, achilia ndani yetu Bwana, achilia ndani yetu Bwana. Yale tuko tayari, mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu, mioyo yetu Bwana. Sema nasi, achilia maelekezo ndani yetu. Tumezunguka inatosha, tumekwama mahali, imetosha Imetosha tuondolee hapo katika damu ya Yesu Kristo. Unaposema wengine, unapotembelea wengine, unapoachilia kipaji kwa wengine, unapoachilia uchumi mzuri kwa wengine, unapoachilia afya imara kwa wengine, Yesu tuko hapa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tuko hapa Mwokozi, tuko hapa Mwokozi, tuko hapa Kristo, my Savior, my Savior, tuko hapa. Unapopita kunyanyua afya za watu wako, na sisi tuko hapa. Unapopita kupiga presha, wewe tuko hapa. Unapopita kupiga kisukari, wewe tuko hapa. Katika damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu yake Yesu imetuweka. Wewe unajitambulisha kwetu kwenye kitabu cha Kutoka 15:26 ya kwamba wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji, wewe ni mponyaji. Oh, ponya nafsi zetu, my Savior, my Savior. Oh, ponya nafsi zetu, ponya nafsi zetu. Tunasikiliza ya watu yanatuponza, tunasikiliza ya watu yanatuponza, wengine yanatuingiza kwenye hatari, wengine yanatuingiza kwenye shida kubwa. Tusaidie Bwana, tuko hapa, tusaidie tuko hapa mchana wa leo, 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 katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, usitupite, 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 katika damu ya Yesu Kristo. Kama nchi yetu ya Tanzania, Yesu usitupite kama Tanzania, Yesu usitupite kama Tanzania. Ponya roho za upendo wako, ponya roho za upendo wako katika damu ya Yesu Kristo. Hakuna maelekezo kwetu, umesema na mimi na ukasema Mungu akasema na mimi, lakini tunataka useme na sisi. Tunayo mambo mengi, hakuna maelekezo, tunabahatisha bahatisha. Sema na maisha yetu, sema nasi binafsi. Mioyo yetu iwe tayari, mioyo yetu iwe tayari, mioyo yetu iwe tayari. Sema na sisi Bwana, sema nasi mchana wa leo, sema na sisi mchana wa leo. Tuendelee hatua hii, tuendelee hatua nyingine. Inatosha tulivyolalamika, inatosha tulivyolalamika, tumelalamika, wengine maombi yetu yameshabadilika, yamekuwa ya kulalamika tu, yamekuwa ya kulalamika tu. Tuombee mkono wako, tuombee mkono Mwokozi. Eh, my Savior, my Savior, tuendelee hapo Kristo. Adui asipate uhalali, asipate uhalali kwenye afya zetu, asipate uhalali kwenye kazi zetu, asipate uhalali kwenye afya. Katika damu ya Yesu Kristo, anyamaze kimya, anyamaze kimya, ameleta mafarakano katikati yetu. Katika damu ya Yesu Kristo tunakataa kwa damu ya Yesu, tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mafarakano katika damu ya Yesu Kristo, achia maisha yetu, achia maisha yetu katika damu ya Bwana Mwokozi. Ndio Bwana, ndio Bwana, wewe ni mwema sana kwetu, wewe ni mwema mno, wewe ni mwema mno, ni mwema mno Bwana, ni mwema mno Kristo. Tunalitukuza jina lako, tunakutukuza. Asante kutupa nafasi ya pekee, jina lako lipate heshima. Karibu katikati yetu, karibu katikati yetu, karibu katikati yetu. Tumekubali kuja mezani ili tuwe na faragha na wewe. Tumekubali, tumekubali, tumekubali. Tuendelee vile kusonga, tuwe tayari kwa faragha na wewe binafsi, kila mmoja tuna nafasi ya faragha kwako. Asante Kristo kwa sababu unatukubalia. Karibu katikati yetu kwa heshima ya utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo.